Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo kuwa nasi kuanzia sako tubako mwanzo mpaka pale tamati tutakapokwenda kuhitimisha mahojiano yangu haya. Kumbuka kama bado hauja subscribe, fanya hivyo wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha kile ambacho unachokitaka wewe kukisikia kutokea hapa Mwembe Yanga. Eh bwana Mwarabu, uko poa?
Alhamdulillah, mambo vipi?
Uzima upo?
Tunashukuru Mungu.
Wana Simba mko bull bull.
Kama kawaida
No Betway, kuna Mokola. Naiona.
Hii jezi ya msimu uliopita Betway bado jezi zao hawaja release. Tunazisubiri kwa hamu.
Ah, unataka kuzitinga tena?
Kawaida, kawaida.
Ah, mambo ya Simba haya.
Yaani mimi nikipiga tathmini kama nashusha nguo zangu kabatini, jezi za Simba zitakuwa nyingi kuliko nguo za kawaida.
Eh?
Jezi za Simba zitakuwa nyingi kuliko t-shirt za kawaida.
Kwa nini hapo unafanya hivi?
Ndio iko hivyo yani, ndio iko hivyo.
Simba ninakupa raha kiasi hicho.
Yaani akishakuwa mwanao, awe mbaya awe mzuri ni mwanao. Huwezi ukamchukua ukampelekea kwa jirani.
Eh bwana, nianzie hapa ninapotaka kuanzia. Usajili wa jana umeuona? Nabi Kamara mwamba kweli kweli. Skills zake mimi nimefuatilia ule mwamba, anafika mpaka kwenye uvungu. Atawalipa wana Simba mlichokiamini na sajili hizi anazozifanya kocha Fadlu Davids.
Atatulipa kwa sababu nilichogundua kwa Fadlu Nabi Kamara amepita kwa Fadlu kwa sababu ni multipurpose.
Eh?
Multipurpose. Anacheza namba 3, anacheza namba 2, anacheza holding midfielder, anacheza offensive midfielder, anacheza namba 10. Sijamchunguza kama golini anadaka, lakini kwa vile ni baba mmoja na Kamara, atakuwa hata Kamara akiumia atadaka.
Eh?
Yule ni mchezaji anayecheza namba zote 11 ndani ya kiwanja.
Ah, mjomba.
Kwa hiyo umemwona juzi tu namba 3, na tena mechi yenyewe haijaonyeshwa, umeona picha tu. Yule ni mchezaji anayecheza namba zote kiwanjani. Hadi kocha msaidizi, kocha kama atakuwa na bani, amepewa redi, anasimama pia kwenye benchi.
Hata kocha akipewa?
Hata kocha akifungiwa mechi 3 4, yeye ndo atakaye kuwa kocha kwa muda huo mpaka Fadlu adhabu iishe.
Ebo, hii sajili imekukosha kiasi gani na unaamini ya kwamba anaweza akaenda kuwa mrithi sahihi wa Mohamed Hussein Tshabalala kama inavyoelezwa hapo awali kwa miongoni mwa wachambuzi na wadau wengine mbalimbali wa kimichezo na burudani?
Kabisa kabisa, mimi nilikuwa naliona hilo. Kwanza kwa Mlingo ilikuwa ni lazima apate mtu mwenye experience. Mlingo sio mchezaji ambaye alitakiwa tumpe pressure kubwa kuanzia sasa. Ni mchezaji ambaye alitakiwa ajifunze kutokana na mtu mwenye experience. Baadaye Mlingo atakuja kuvaa viatu vya Shabalala na tutamsahau kabisa kabisa.
Eh?
Shabalala alistruggle kama hivyo wakati anakuja. Wakati anakuja alimkuta Baba Ubaya ndo mwenye namba, akaja na nani Abdi Banda, umeshaelewa, lakini akaipambania Mlingo na kuja kuona anapita njia zile zile. Lakini kwa usajili wa Nabi Kamara, Fadlu mimi ninachokiomba kama ile slogan yetu inavyosema nguvu moja. Kweli tuwe nguvu moja. Kusiwe na unafiki wa kumhujumu Fadlu na Mo. Unajua usajili umefanywa kwa 90% na Fadlu. Akipata support kutoka kwa bosi. Sasa kusitokee tena sintofahamu yoyote. Manake mchawi ndugu. Tukiwa na nguvu moja kweli, isitokee namna yoyote, namna moja au nyingine kumhujumu huyu Fadlu. Pengine inaweza ikatokea lolote la kumhujumu timu isifuzu Champions League, akapoteza ngao, ili mradi tu apate pressure mapema, afukuzwe mapema. Tuwe wote nguvu moja kwa ukweli, manake kuna watu wengine hujua hawapendi maendeleo ya watu, na wengine wanakuwa ni maagent double standard, majasusi.
Ala.
Yaani wewe unajua ni wengi mke wako wa ndani unayelala naye anaweza kuwa ni jasusi kapandikizwa.
Kwenye mpira kuna majasusi?
Sasa pale pale Simba Sports, mimi nina mashaka kuna viongozi au kuna watu ni majasusi wamepandikizwa pale.
Ni majasusi.
Sasa kwa mapema tu tunawatahadharisha, msimu huu sisi hatuna simile. Yaani kama ni nguvu moja iwe nguvu moja kweli. Tusitafute namna yote ya kumhujumu yule Fadlu. Kipindi cha nyuma huyu nani huyu mwenyekiti wetu huyu Dalali ilikuwa kabla ya mashindano inasomeka kisomo inakuwa kama kinga, watu wanafungwa hivi. Atakaenda kinyume na matakwa yenu mloazimia, lolote limkute na kila mtu anakubali. Lakini sasa hivi sijui wasomaji wa vile visomo hawapo, sijui nao wanakuwa na mambo mengi, visomo havifanyi kazi. Lakini mchawi wa Simba Sports ni Simba Sports mwenyewe.
Mchawi?
Wa Simba Sports ni Simba Sports mwenyewe.
Nisimamie hapo hapo, mchawi wa Simba Sports ni Simba Sports Club wenyewe. Umeshuhudia kwamba kijana namba 6 mlokuwa mkiitamani ije ivae mikoba ya namba 6 mzawa ametia wino na kuendelea kusalia kunako klabu yake ya soka Ya Azam FC. Mchezaji anasaini Azam FC, mchezaji yuko kwenye michuano ya CHAN.
Hiyo ki professional inakuwaga hivyo. Yaani kwa sababu ni kitendo tu cha kutoka kwenda kumsainisha karatasi akaendelea na mambo yake.
Na mzigo unamwekea kwenye benki yake.
Simlaumu nani Feitoto, kwa sababu biashara ya mpira ni biashara ya muda mchache sana. Ukifika miaka 30 unaanza unapewa pressure, we mzee tupishe, we mzee tuachie timu yetu. Kwa hiyo ni lazima inapokuja fursa uitumie vizuri. Sijui umeelewa vizuri. Hakuna kocha wa aina yoyote kwenye ligi yetu hata Afrika Mashariki na Kati ambaye hamuhitaji kuwa na Feitoto kwenye kikosi chake.
Hakuna?
Hakuna kocha yoyote kwenye mashindano haya ya Afrika ambaye hahitaji kuwa na Feitoto kwenye kikosi chake. Tulimuona Nabi alitoka Kaizer Chiefs akaja hapa. So, ushanaelewa vizuri. Lakini yule Feitoto amepata washauri wazuri. Ameangalia maslahi binafsi kuliko mapenzi. Sijui umeelewa? Kuna leo na kesho. Unaweza ukaumia goti, mpira una insurance kwamba utakuwa fiti miaka 5 4 mbele. Kuna leo na kesho. Unaweza ukaumia goti au unaweza ukapata injury yoyote itakao kufanya career yako ya mpira iishe au ukae nje kwa muda mrefu. Pale Azam watampa thank you mapema kabisa yani.
Eh?
Yaani kama anaumia alafu ndo kakaa miezi 6, 10, mwaka, amerudi bado kiwango kiko chini, anaachwa yani mapema tu. Hizi timu hazina ustahimilivu huo. Yani ni makatili kuliko unavyotarajia wewe. Kwa mchezaji na hasa wazawa, yani ninachokipenda sasa hivi wachezaji wazawa nao tayari wana akili, washakuwa matured. Hawachezi mpira kwa mapenzi, wanacheza mpira kwa kazi. Ndio maana leo utamkuta huyu kavaa jezi ya timu A, kesho timu B, kesho timu C, anapambania ugali wake. Hali kadhalika atakapoumia ile timu haiwezi kumvumilia, sio hospitali ile. Sio kitengo cha moyo kwamba utakaa utafungwa antena ukae usubiriwe upone. Utapewa muda unaostahili, ukiisha kiwango bado kiko chini, wanakwambia nenda kaangalie maisha sehemu nyingine.
Kwa hiyo ni sahihi kwa Faisal, lakini pia ni sahihi kwa Mohamed Hussein Tshabalala kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Yaani kwa Tshabalala ni sahihi, kwa Feitoto ni, kila mtu anaangalia maslahi yake. Simba wanaangalia maslahi yao kwa upande wao na wao wachezaji wanaangalia maslahi yao kwa upande wao. Nikuulize swali, wewe ingekuwa Feitoto ndo ndugu yako, ungemshauri ule mzigo aliyekiwa na Yusufu Bakhresa auache?
Milioni 800
Unakuwa balozi wa Azam kwa mwaka unapewa milioni 200.
kwa mwaka mmoja, milioni 100.
Tunasikia tu mshahara take home milioni 50. Kwa baada ya makato ni CCF na nini, kwa hiyo around 70 80.
Hii baada ya makato yote.
Mimi mwanangu nitamchapa hata viboko, afeli shule acheze mpira.
Eh?
Yaani kama shule haelewi atacheza tu mpira, anataka atake atacheza mpira.
Kwa hela hiyo
Yaani kwa viboko atacheza mpira.
milioni 800 kama saini fee kwa pamoja, milioni 200 kwa pamoja ubalozi.
Balozi. Bado mshahara milioni 50 50.
Hapo tukijumlisha 800 ukijumlisha na 200 unapata shilingi ngapi?
800 na 200 B hiyo.
Bi moja. Na bado kuna milioni 50.
Ya mshahara.
Mkataba wa mwaka mmoja wenye marekebisho wa mkataba mwingine huu ambao uliobakia.
Alafu bado kuna zile hela zinazokatwa na CCF hajazitoa sadaka. Akishasema mimi basi, ina maana ule mzigo wote unarudi huku. Si umeelewa vizuri? Bwana mimi basi, mpira basi. Nataka nifanye mambo yangu. Ule mzigo wote baadaye ni wa kwake yeye. Si umeelewa vizuri? Ndio maana mimi nakwambia mwanangu, hata kwa viboko mpira atacheza, anataka hataki. Kwa sababu sio kila mchezaji mpira sasa hivi ni talent. Wengine wanafundishwa, wanalazimishwa tu mazoezi. Mtu anamaliza miaka 10, 20 yuko shule anasoma, lakini mtu anaisha darasa la 7 ana kipaji tu anakuwa tajiri kuliko dokta, kuliko mwanasiasa. Kwa hiyo unaona wakina Cristiano Ronaldo ukifuatilia historia zao, wakina Emmanuel Adebayo, yani wachezaji wengi waliofanikiwa wengi wametokea kwenye maisha ya kimaskini, na wachezaji wengi sasa wanaotokea maisha ya kitajiri wanafeli. Wewe angalia wakina Zidane wametembea peku wakacheza mpira, lakini mtoto wa Enzo Zidane hadi leo humjui anacheza timu gani.
Bwana, mimi nataka tulimalize na hili kuhusiana na hao hao majirani zako Young Africans. Kuna video inayo trend sasa hivi ikimuonesha Engineer Hersi aliahidi kiasi cha shilingi milioni 100 kwa niaba ya Young Africans. Jana akatoa taarifa na kusema ya kwamba ni GSM Foundation na wala si Young Africans. Unajua hapa mjini bwana, jiji hili la Dar es Salaam watu wananongwa bwana. Sijui kama unajua.
Anajua.
Watu wakachukua ile video alafu akaweka na ile picha ya GSM Foundation.
Tulishaambiwa na Ruge tuogope Mungu na teknolojia. Sasa kwa haraka haraka Engineer Hersi aliingia kwenye mtego wa Jokate Mwegelo, kwa sababu Ile harambee mimi nilikuwa naifuatilia, nilikuwa naiangalia. Yanga kama taasisi, kwanza alivyojitambulisha alisema mimi nasimama hapa kwa kofia mbili, GSM na Yanga Africa. Kwa GSM akasema B10. Sawa, huku tushakuelewa, huku kwenye kofia nyingine akaingia mkenge mwenyewe cha kwanza. Cha pili hakutakiwa kusema kwa sababu hizi taasisi zinakuwaga na wafuasi wa watu itikadi tofauti. Mimi siamini kwamba Simba hajachangia. Siamini.
Eh?
Akili yangu haikubali kabisa kwamba Simba haijachangia, na viongozi wa Simba na watu wenye nasaba na Simba walikuwepo pale. Azim Dewji alikuwepo na watu wengine wa Simba. Lakini
Yaani wewe uamini kama Simba
yani Simba wamechangia. Sijui umeelewa vizuri. Simba wamechangia, lakini hawakutaka iwe mentioned kwamba ionyeshwe kwamba wamechangia kiasi gani. Sijui umenipata vizuri.
Simba
Huu kakasi unaokuja kwa sababu ndani ya Yanga kuna watu ambao sio wana CCM. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi leo unatuchangisha tofali, hela ya tofali kwa ajili ya ujenzi, alafu leo hela zetu unazipeleka CCM. Mimi sio mwana CCM, atajifeel guilty. Atajisikia vibaya, ndo unawakuta wanachoma jezi. Lakini kwa Simba Sports hauoni hizo vurugu kwa sababu hakijatajwa kiwango chao, lakini wamechangia. Kwa hiyo ni busara na hekima tulitakiwa itumike pale kwamba bwana GSM bilioni 10, lakini Yanga African mpaka nikae na bodi tushauriane hivi, yani angetafuta namna ya kuizima, lakini tungejua amechangia. Na Simba wenyewe wamechangia, lakini Simba hakuna ukakasi kwa sababu akijatajwa kiwango chake ni kiasi gani. Ndio maana hata kwenye kuzihakiwa tunazihakiwa huku mitaani na mashabiki wa Yanga, nyinyi tajiri wenu ana nini bwana? Si tajiri wetu katoa bilioni 10, nyinyi Mo ana nini tu, hela za juisi za nini? Lakini wewe unakubali kwamba Mo hatochangia, hajachangia kwenye chama cha CCM. Na yeye kama yeye ndio kama yeye au kama taasisi yake.
Mo kama Mo au?
Kwa sababu yeye ni mwanachama na alishakuwa mbunge wa CCM, hajachangia. Lakini kwa namna moja au nyingine, mimi kama kiongozi wa Simba Sports nitakaposema nimetoa bilioni 20, kuna watu ambao si wana CCM na wategemea kwa ajili ya biashara zangu. Conflict of interest. Watu wa Simba wako smart sana kichwani, very matured. Yaani haongei bila kutafakari. Kwa hiyo ni mtego aliekewa akauingia, lakini ndo anatafuta namna gani ya kujinasua. Make panya akishaingia ndani ya mtego anatafuta namna gani, lakini kumbe wakati huo aliyekutega tayari ashakuona umenasa. Kwa hiyo nina hukumu gani ya kuhukumu ni yeye mwenyewe anajua. Lakini yote kwa yote wameteleza. Hakuna klabu katika hizi mbili ambazo sio CCM.
Inasemekana kuna mashankupe tayari wameshapeleka taarifa CAF.
Sasa hiyo hawaikomoi Yanga, wanatukomoa sisi kwa ujumla. Yanga, unajua hakuna Yanga bila Simba. Mungu hajawahi kuumba kitu kimoja. Hajawahi, haijatokea. Aliumba ardhi, akaumba mbingu. Akaumba mwanamke, akaumba mwanaume. Akaumba mbele, akaumba nyuma. Kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Utakapofanya hivyo uijumu Yanga, unaizoofisha mpira wa Tanzania. Walishateleza. Umeshanielewa? Ni sawa sawa unaendesha gari, alafu mtu aje saiti yako. Wewe utaacha yule mtu akugonge. Utatafuta namna ya kumkwepa utoke hata kwenye pembeni ya barabara ili apite na wewe uendelee na safari yako. Sasa wameteleza. Na bado narudia pale pale, watumie busara kwenye kuyaendea mambo. Uangalie unachokiongea kitapokewaje. Mimi kama kiongozi wa hii taasisi nawatumikia Yanga peke yao, nawatumikia CCM peke yao, au nawatumikia na namna gani? Maana leo na kesho ukisema CCM ina maana utakapokuja siku ya mwananchi kutaka watu wajaze uwanja, wale watu ambao sio CCM hawatokuja uwanjani, watasema sisi hela zetu baadaye utazipeleka CCM. Sijui umeelewa vizuri pointi yangu. Kwa hiyo wanapoendea mambo waangalie kuna kuwa na athari gani baada ya hili jambo. Wasiropoke ropoke tu kutafuta kiki, ukatrendi, ukazungumziwa, lakini kibiashara inakuzofisha, unarudi nyuma. Azim Dewji katika kuhojiwa pale alisema mama, sisi tutakuchangia hela nzuri tu kiasi kikubwa, lakini haikutajwa kiasi gani. Sijui umeelewa vizuri.
Nimekuelewa na niweke nukta hapo, nikushukuru sana Mwarabu.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana brother.
Karibu.
Pamoja.